Hello.
Halo.
Yes.
Ujambo?
Jambo sana.
Naweza kuwa nazungumza na Bwana Robert?
Yes, unaongea na Bwana Robert.
Sasa mimi naitwa Bwana Kipkeroi
Yeah.
na mimi napiga simu kutoka kampuni ya kunywa pombe.
Okay.
Mimi ni manager.
Okay.
Sasa sijui kama wewe ulikuwa umeshashiriki mchezo wa kunywa pombe
Nilikuwa nimeshiriki.
kama mara ngapi hivi?
Nilikuwa nimejaribu kama yenye, mara karibu inakaribia 10, 15 hapo.
Haya basi, unajua kulikuwa na draw ambayo ilikuwa ikifanyika siku ya Jumatatu. Basi tulipofanya ile draw,
Yeah.
uliweza kuibuka kuwa mshindi wa shilingi milioni 1.
Wow. Wow.
Milioni 1. Bwana Robert, hiyo mimi nitarajia urukeruke juu ukipige nduru kama wengine wanavyosikia habari nzuri.
Milioni 1.
Milioni 1 ndio umeshinda.
Hiyo ni habari mzuri sana kwangu, lakini kuna jambo kidogo ambayo inafanya usikie sirukaruki sana juu bado nina stuka stuka kidogo.
Ni nini tena Bwana Robert? Unashtushwa na nini baada ya kushinda milioni 1?
Kwa maana mimi nimeokoka na
Bwana Robert, hiyo isikutatize sana. Biblia inasema pia kidogo ni nzuri na tumbo.
ndio ni mzuri kwa tumbo, lakini sasa hata sijui niseme nini.
Fanya hivi. Actually hata nikikupigia simu nikupatie ule ujumbe, alafu nikueleze ya kwamba unahitajika siku ya Ijumaa,
Ehe. Ehe.
uje hapa Nairobi niweze kufanyia mahojiano kwenye televisheni.
Ehe. Halo, nakusikia.
Kufanyia mahojiano kwenye televisheni na utatumiwa nauli na utaweza kupata watu kukulaki.
Ehe. Alafu niulize bwana manager, kuna uwezekano nikose kuhojiwa kwa televisheni lakini nipate pesa?
Yes. Itakuwa ni ngumu sana usipohojiwa pesa zako hupati.
Wah, ha?
Hiyo, hayo ndio masharti ya kampuni.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo lazima nihojiwe.
Lazima.
Sawa sawa. Wa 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 wa. Dunia ina mambo. Nimejishindia 1 million. Sasa 1 million ni pesa mingi. Ya pili ni nitaigiza Pastor Box aje ili akubali nilijishindia hii pesa.
Yeah.
Yani ile furaha niko nayo ndani ya moyo wangu, yani nasikia tu nimetosheka.
Ehe. Nini imekufurahisha?
Juu nimekuja juu kwa maana Mungu amenibariki. Na nikaona as my spiritual father, nikaona wewe ndiye wa kwanza kujulisha.
Aha. Ehe. Ehe. Oh yes. Ehe.
Hakika Mungu amenisurprise.
Haya, leta, leta.
Amenibariki na 1 million.
1 million
1 million Kenyan shillings.
Kenyan shillings?
Yeah. Hey, Pastor. Hakika huyu Mungu.
Yaani ngoja. Kwa kanisa yangu kuna mtu amebarikiwa na 1 million Kenyan shillings.
Yeah. Yes.
Congratulations. Yani, oh, yani 1 million.
Thank you. 1 million. Amen.
Sini huwa ninawaambia. Sasa umeona maana ya kusimama na Mungu.
Hakika nimeona ile neno unatuambia kusimama na.
This is it. Yeah.
Sasa nimekuja ndio nitoe my tithe 100,000.
Ehe.
Then offering.
Offering. That is good.
Offering kwa maana Mungu amenitendea 50,000.
Yeah. Ehe. Thanksgiving.
Alafu kwa ile ya project, ile project yenye tulikuwa tunaendelea nayo ya kujenga, Mungu ameniwezesha.
Oh. Ehe. Ehe.
Na saa nikaamua nikapitia pale kwa hardware ambao tunashukuaga vitu na nimelipa simiti 50, 50 na mabati 100.
Ehe. 50. Oh.
So tukifikia hapo hakika ya sasa ndio nimekuja kwa maana nataka uniombe na
Ah. Ehe. This is a breakthrough. Yeah. That one I'll do. Yeah.
na kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia ambao nimekuwa
Jambo gani?
nimefisha ndani yangu na
Ehe.
Itabidi tu imefichuka kwa maana sielewi sasa hii mambo vyenye inaendelea.
Sema, usiwe na wasiwasi, sema, tutaomba.
Sasa nimekuja pastor uniombee kwa sababu nimekuwa nikikunywa.
Oh. Bado ile dawa ya nini? Ya asthma bado unatumia? Hujamaliza hiyo dose?
Hiyo dose pastor nilimaliza wakati uliniombea, hakika ni hiyo dose hata niliachana nayo.
Hey, what is the problem again? Ehe.
Juu nimepona.
Ni nini shida tena?
Ile shida iko hata sio ugonjwa. Nimekuwa nikikunywa pombe.
Eh. Ati?
Nimekuwa nikikunywa pombe pastor.
Pombe.
Kadogo tu.
We. Si wewe ndio umekuwa ukicheza gitaa kwa church?
Hakika hata kusema ukweli, hata wakati nachezaga gitaa Sunday nakuwa nimekunywa.
Ah, no, no. No. Let me ask you. Yaani ndio maana unainuanga gitaa inaangalia juu, mtu anafikiria uko kwa roho, kumbe inakuwa pombe.
Nakunywa tu kidogo.
Wewe
Nakunywa kidogo pastor. Ndio inaniwezeshaga niweze kushika gitaa vizuri. Na ndio unaonaga nikiinua hivi nasikia ni kama nitapaa, nasikia tu ni kama ninapepea juu.
mpaka unajifungisha macho hivi, kumbe ni pombe.
Pastor.
Ehe, endelea. Sasa umekuja nifanye nini?
Nimekuja kwa maana hata hiyo pesa ninakuja nayo na hizo vitu nimelipa huko, nimewini kwa mashindano ya pombe.
Igũtirĩ hitho ĩngĩhithwo mĩage ĩrungu rwa thĩ ĩno kana rĩera-inĩ, nĩ wega nĩ ũkĩhithũrĩtie no. Mnakunywanga na nani? Nani mwingine kwa hiyo group yenu anakunywanga?
Mi pastor, sasa niseme tu kwangu mi mwenyewe juu ni mi tu najijua, nimekuwa nikikunywa peke yangu.
No. Ah, Leafy, this is not true. Eh?
Nimekuwa tu nikikunywa peke yangu juu hata ni ile tu ya kuenda kufungiwa na kuenda nayo nyumbani.
Okay, sasa umekuja unataka nini? What do you want? Unataka nini?
Nimekuja uniombee ndio hizi baraka Mungu amenibariki nazo niweze kujitolea kabisa.
Hata una aibu. Ati?
Niweze kujitolea kwa maana ni maandiko.
No, no, no. I cannot tolerate this. Hii siwezi kubaliana nayo. Yaani unafikiria madhabahu ni mahali pa kuingia tu na kutoka hivi kama unaingia market. Ukitaka kuingilia ruti hii utokee ile ingine unafanya. Hiyo mabati umenunua na simiti sitaki. Unanisikia brother? Take it from me as your pastor. Sitaki hiyo mabati, sitaki hiyo simiti. We are not desperate. Our God is a provider. In fact, He is El Shaddai. He provides before we pray. We ask for it. Unasikia? Another thing, uende ujue kama utaachana na hiyo pesa, ukuje tukuombee urudi kwa Kristo, ama uchukue hiyo pesa uishi kwa dhambi. Si kufikiria mtu kwa I'll do an audit, hata kwa wale wako kwa keyboard na mahali pengine pote. We enda kwanza ufikirie, ujue ni weight ni wapi inaanguka. Ikianguka kwa your 1 million, uende kwa 1 million, chaguo ni lako. Ikianguka kwa church, kutumikia Mungu, uende uache mzaha, ukuje na uanze, ukuje uokoke na uanze upya, na nisikuone kwa hiyo gitaa tena. Unanisikia brother?
Nimesikia pastor, nimesikia.
Mimi nimewekwa hapo kama gatekeeper kwa hayo madhabahu, and I will not allow this, and I thank God he has shed light, nikaona yale yamekuwa yakifinyika kwa giza. Kuna baraka inakujanga itimize makusudi ya Mungu. This is a blessing that was ordained by God so that I can see through the evil that has been happening. And Kwa amani.